Kusubscribe, like na comment.
Kamatwa bwana Babu Tale maarufu kama Babu Tale, lakini Hamis Shaban Taletale na mdogo wake Idi Shaban Taletale. Baada ya muda mrefu polisi walifanikiwa kumkamata Hamis Shaban Taletale ambaye ndo Babu Tale, lakini Idi Shaban Taletale bado hajakamatwa. Kwa hiyo tulipokuja hapa mahakamani, msajili aliyetoa maamri ya kwamba akikamatwa apeleke moja kwa moja gerezani Ukonga, na mteja wangu Sheikh Mbonde alishalipia kila kitu Ukonga, gharama zote za kukaa huko. Huyo msajili akawa yeye hayupo, amepata safari ya kwenda Dodoma kikazi, anaitwa msajili Mashauri, Mheshimiwa Mashauri. So kwa hiyo msajili aliyepo ambaye ame preside case hawezi kutoa amri nyingine au kuamuru utekelezaji wa amri ambayo imetolewa na msajili mwingine. Kwa hiyo shauri limeahirishwa mpaka msajili atakaporudi na kuendelea na kesi. Kwa hiyo Babu Tale amerudishwa kwenda polisi Central mpaka atakapokuja huyo Mheshimiwa Mashauri, muda huo wakati Idi Shaban Taletale naye anatafutwa.
Kwa bado haijafahamika ni lini ambapo mshauri anaweza akawa anarejea.
Kwa hiyo ndio hivyo. Haijafahamika anarudi lini, kwa hiyo atakaporudi mahakama itataarifu, itawataarifu polisi wamlete mahakamani. Yes, mahakama huwa tu inafuata sheria, lakini wanatumia busara pia waheshimiwa. Kwa hiyo mheshimiwa alijaribu kutumia busara kututaarifu kwamba kwa swala hili tunavyoliona kuna uwezekano mkakaa nje mkaongea. Kwa hiyo tuliona kuna uwezekano, kwa hiyo tukaenda tukapewa dakika 10, tumekaa nje tumejadili, tukagundua uwezekano wa kulimaliza tofauti na amri ya mahakama inavyosema haupo, ndio tukarudi kuitaarifu mahakama, tukaitaarifu mahakama, kwa taratibu zitaendelea kama zilivyo za kimahakama. Tunaongelea ni hela. Mteja wangu anawadai Tip Top Connection kiasi cha shilingi milioni 250 kutokana na hukumu ya mahakama. Kwa hiyo kuna watu kuomba huruma nipunguziwe, mnapatana kiwango, mimi natoa kiwango hiki, mimi napokea kiwango hiki, ndio hapo tumeshindwana kwenye amount.
Kwa hiyo katika majadiliano yenu, upande wa pili walichokuwa naomba ni nini?
No.
Kwamba tupunguziwe kiasi cha kuwa tunalipa na tunalipa kwa installment, au walikuwa naomba nini hasa ambacho mmeshindwa kuelewa?
Sasa mimi hilo naomba niliache kama wakili, ni majadiliano ambayo yalikuwa ni ya binafsi, naomba nilibe kama ni confidential, naomba tumjue kwamba tumeshindwa kupatana amount. Kila mtu alikuwa na amount yake, nilipe kiasi hiki kwa utaratibu huu, upande mwingine sasa nilipe kiasi hiki kwa utaratibu huu, tumeshindwana, ila siwezi kudisclose amount na terms.
Okay, bila kuzungumza ni kiwango gani, lakini utaratibu ulikuwaje kwamba waliomba pia walipe kwa installment?
Na ya palikuwa pana maongezi ya kulipwa amount kiasi fulani na installment kwa namna fulani ambavyo pande mbili hazikukubaliana. Ni kweli tulikuwa tuko tayari kupunguza, na wao walikuwa wako tayari kulipa kiasi kidogo. Tulichotofautiana ni amount tu, nataka kiasi hiki, nataka kiasi fulani, ndio hicho tofauti, lakini kila upande ulikuwa tayari kupunguziana au kufanyaje.
Mwingo ukiangalia
Kwamba order ilikuwa inasema wakikamatwa wapelekwe Ukonga moja kwa moja gerezani. Na kweli sisi tufanye utaratibu Ukonga tulishalipia, maana mfungwa wa madai analipiwa hela ya kukaa huko, kula na kila kitu, kwetu tulishalipia, yuko tayari kupelekwa Ukonga, wako tayari kupelekwa Ukonga wote wawili, I mean. Kilichotokea ni kwamba mahakama ikitoa amri inatoa na arrest warrant kwenda kwa polisi. Kwa hiyo ilitoa arrest warrant kwenda polisi. Polisi akimkamata anatakiwa mlete mahakamani, mahakama ndio imtume kwenda Ukonga. Kwa hiyo polisi wanafanya kazi yao kumkamata, kumleta mahakamani. Aliyetakiwa aseme sasa aende Ukonga ndo ambaye Mheshimiwa Mashauri ambaye amepata safari ya kikazi. Kwa hiyo atakaporudi itakuwa ni kitu kimoja tu, kama hela itakuwa haijalipwa ni kwenda gerezani Ukonga.
kuidhinisha kwamba sasa aende huko.
Na